Mama akanitafuta akaniambia, Pastor, tulipoomba yale maombi ya Mungu atupe uhai mrefu ili tuweze kulea watoto wetu wenyewe. Huyu mama alikuwa tangu mwaka 2020 alianza kujaa tumbo, alafu akawa hapati choo. Hapati choo kidogo, hapati choo kikubwa kuanzia mwaka 2020. Alipoenda hospitali wakaamua kumfanyia operation. Walipomfanyia operation wakakuta nyama zilizooza tumboni. Lakini pia tumboni kukawa kuna mwagika usaha. Alikuwa amekonda, hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote, analala tu kitandani. Unaweza ukaona picha zake hapo kama zinavyoonekana kwenye screen. Na akaniambia, Pastor, kuanzia mwaka 2020 baada ya kufanyiwa hiyo operation akatolewa nyama zilizooza, usaha ukawa unatoka kwenye tumbo lake. Walipomshona baada ya operation ile, baada ya siku tatu operation ile ikachanika, nyuzi zikatoka. Akatembea na tumbo wazi kwa miezi mitatu. Baadaye mguu pia ukavimba, ukavimba sana, ikabidi wautoboe mguu, ukawa unamwagika usaha. Ni mama wa watoto wawili. Sasa tulipoomba yale maombi ya Mungu tupe uhai mrefu tuweze kulea watoto wetu wenyewe, tulipomaliza yale maombi siku ya Alhamisi, kesho yake yule aliyekuwa amemfanyia hivyo alikuwa ni mume wake wa ndoa. Mume alikuwa amemwacha, ameenda amechukua hawara. Na huyu mama kwa sababu aliamua kutokupambana naye, huyu mwanaume akaamua kwamba yeye atamaliza maisha yake kabla huyu mama hajammaliza yeye. Kwa hiyo akamwendea kwa waganga, akachukua picha zake akazika kwenye makaburi, akazika nguo zake, akamwendea kwa waganga zaidi ya 10, ndio akapata ugonjwa huu. Na hospitali walikuwa hawaoni ugonjwa. Tulipoomba yale maombi mwezi wa 11, baada tu yale maombi, mume akatafuta wachungaji kwa sababu mambo yalianza kumwendea kombo. Akaja kwa mke wake, akaja kuomba msamaha. Ndio akawa anaeleza vitu alivyomfanyia huyu mama. Akawa anaeleza jinsi alivyozika picha zake. Akawa anaeleza jinsi alivyomwendea kwa waganga zaidi ya 10. Akawa anaeleza jinsi alivyomtupia majini ya ugonjwa, tumbo linajaa. Kumbe wanatoa manyama yaliyooza tumboni, mapepo yalikuwa ndani ya tumbo lake. Tumbo linatoa usaha, miguu inatoa usaha, ni mapepo ya udhaifu alikuwa ametupiwa. Baada ya yule baba kuja na kuomba msamaha, yule mama akapona. Unaweza wakakuwekea picha zake sasa ukaona jinsi alivyo sasa baada ya uponyaji ule. Yesu akamponya. Haleluya. Unaweza sasa ukamuona hapo tayari afya yake imeshaimarika. Ameenda na studio, ameenda amepiga na picha, akanitumia, akaniambia, Pastor, nione Mungu ameniokoa na kaburi, Mungu ameniponya. Baada ya maombi Mungu amemuokoa. Utukufu kwa Yesu. Haleluya, haleluya.